Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Miongoni mwa visa vilivyowahi kutokea ni kisa cha bwana mmoja aliyetuhumiwa kuua, lakini kwa uhakika bwana huyu hakufanya kosa hilo. Kesi ikaendeshwa, bwana yule akajitetea sana, lakini kwa kadri alivyokuwa akijitetea, kesi ile ilimwandama, ikaonekana kwamba yeye ndiye aliyeua, lakini kwa hakika hakuwa yeye ndiye aliyeua. Basi bwana yule akahukumiwa, akatiwa ndani, na hukumu ilikuwa na kwamba yeye anyongwe mpaka afe kama alivyomuua huyo aliotuhumiwa kwamba amemuua. Ulipofikia muda na siku ya kunyongwa, bwana huyu alipandishwa katika kitanzi ili anyongwe, lakini alitakiwa aseme maneno yake ya mwisho kabla ya kunyongwa. Bwana yule alisema hivi: mabwana, leo hii mimi ninanyongwa, na ninanyongwa kwa tuhuma ya kuwa nimemuua fulani. Mimi nakuhakikishieni kwamba sijamuua, japokuwa ushahidi wote unaonyesha kwamba nimemuua. Lakini sasa mimi katika maisha yangu niliwahi kumuua mtu, lakini sikujulikana. Kwa hivyo leo hii ninanyongwa kwa mtu mwingine ambaye mimi sikumuua. Sasa nasema hivi, yule aliyemuua huyu ambaye mimi ninanyongwa kwa ajili yake, naye asubiri, iko siku atanyongwa kwa tuhuma za mtu ambaye hakumuua. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu hajaghafilika na dhalim. Dhalim hata kama akiona kwamba yeye ameweza kuhepa, ameweza kukimbia hukumu ya Mwenyezi Mungu, basi kuna mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni saburun, ni mwingi wa subra. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Vyovyote utakavyofanya makri na hila, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu ni mwerevu zaidi na ni bora zaidi wa makri. Kwa hivyo basi, maasi na madhambi yoyote yale sio kumshinda Mungu. Mungu ana subra na huweza kusubiri mpaka yule aliyefanya dhambi akadhani Mungu ameghafilika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhuntiqami, atalipiza kisasi. Lazima lile ulilomfanyia mwenzako utalipwa duniani kabla ya akhera. Lakini kuna njia ya kuepuka. Njia ya kuepuka ni mwanadamu anapomkosea mwanadamu mwenzake asione haya. Ushujaa ni kuwa mwepesi kumuomba radhi uliomkosea, ili kosa lile lifutwe katika daftari lako la makosa, na ili uondoke duniani salama na kesho uingie katika pepo biqalbin salimin, kwa moyo uliosalimika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.